Na naomba Mheshimiwa Rais uniruhusu kutoa mfano tu wa dedication ya timu tuliyokuwa nayo. Na hapa niwataje secretariat. Manake Mheshimiwa Rais, hawa kuna wakati walilala pale Benki Kuu tulikokuwa tunafanyia kazi mpaka asubuhi. Lakini kuna binti mmoja ambaye Chief Secretary uridhia tumwazime kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anaitwa Jema. Jema alikuja akiwa na ujauzito. Nikaanza kuwa na wasiwasi. Namuuliza Jema, vipi? Akasema usiwe na wasiwasi. Tumeendelea naye mpaka naona kama muda unafika. Jema vipi? Akasema usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Rais alifanya kazi na sisi, alienda kujifungua tu akarudi, na mimi nikawa namtania, akasema nafikiri mjukuu wangu ningekuwa natoka kabila fulani hivi ningemuita Tume ya Kodi. Lakini natoa hii personal story Mheshimiwa kuonyesha dedication ya timu ambayo kwa kweli wewe na Chief Secretary mmenipa. Nashukuru sana. Nashukuru viongozi wakuu pande zote mbili za Muungano waliopo madarakani na wastaafu, pamoja na viongozi wengine, wananchi na wadau mbalimbali kwa ushirikiano wao. Wakuu wa mikoa na timu zao na wengine wako hapa walitupokea vizuri na kutupa ushirikiano mkubwa sana. Ni dhahiri kuwa bila moyo wa uzalendo na ushirikiano wao, tume isingekamilisha jukumu hili kwa ufanisi na ukamilifu. Nawashukuru pia mabalozi na wawakilishi wa mataifa ya nje na mashirika ya kimataifa ambao nao walitupa ushirikiano na mawazo yao. Na nawashukuru sana wale wa zile nchi nne tulizotembelea ambazo ni Uingereza, India, Vietnam na Jamhuri ya Korea. Mheshimiwa Rais, ulituagiza twende kupata uzoefu wa nchi nyingine. Na kwa lengo hilo, kama nilivyosema, tumetembelea hizo nchi na tunawashukuru sana mabalozi wa nchi hizo hapa na wakwetu kule waliko, lakini zaidi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje waliofanikisha ziara hizo. Kipekee kabisa Mheshimiwa Rais, napenda mbele yako mimi na wenzangu tumshukuru sana Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Dr. Moses Pogole Kusilika. Kama alivyokiri mwenyewe, alitupa msaada na kila ushirikiano na kutuvumilia sana katika kutekeleza majukumu uliyotutuma. Mheshimiwa Rais, usiporidhika na mapendekezo haya, lawama zote ni kwetu, sio kwa Chief Secretary. Mheshimiwa Rais, katika mkutano wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara tarehe 29 Julai 24 ulitamka nia yako ya kuunda tume itakayofanya tathmini ya kina kuhusu mifumo ya kodi na kupendekeza maboresho. Mheshimiwa Rais, ulitimiza ahadi yako na kuizindua tume hii tarehe 4 Oktoba 24. Hadidu za rejea ulizotupa zilibeba matarajio na matamanio ya wananchi kuhusu mfumo wa kodi wanaoutaka. Tunaamini kuwa mapendekezo tunayokabidhi leo yakitekelezwa kwa ukamilifu yatakidhi matarajio yako Mheshimiwa Rais na ya Watanzania, wakiwemo wafanyabiashara, wawekezaji, washirika wa maendeleo na wadau wengine wote katika masuala ya kodi. Mheshimiwa Rais, kama ujuavyo, kwa zaidi ya miaka 30 hayajafanyika mapitio makubwa na ya kina ya mfumo mzima wa kodi nchini tangu yale yaliyofanywa na Tume ya Kodi iliyoongozwa na marehemu Edwin Mtei. Nchi na dunia wakati huo ilikuwa tofauti sana na ilivyo leo. Kwa mfano, ukizingatia mabadiliko yanayoendelea katika mahusiano ya kimataifa duniani, kauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inayobeba falsafa kubwa ya kujitegemea inastahili uhai mpya kwa heshima ya taifa letu. Tume imefanya kazi kipindi ambacho uchumi wa Tanzania unafanya vizuri, ambapo kasi ya ukuaji wa uchumi imefikia zaidi ya 6%, uwekezaji umeongezeka na unazidi kuongezeka, mapato ya kodi na sio ya kodi yameongezeka hadi kuvunja rekodi. Uwiano wa kodi na pato la taifa nao ulipanda kutoka asilimia 11.5 mwaka 2003 hadi 13.5 mwaka 2005, sawa na ongezeko la asilimia 1.8 ndani ya miaka miwili. Tume inatambua Na inampongeza sana Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ndugu yetu Yusuf Juma Mwenda na timu yake pamoja na taasisi nyingine zinazokusanya mapato ya serikali kwa mafanikio haya. Mheshimiwa Rais, kimsingi siri ya mafanikio haya ni mazingira mazuri yanayozidi kutulia na kutabirika ya uwekezaji na biashara kwa upande mmoja, na maboresho ya utendaji wa TRA na utawala wa kodi kwa ujumla kwa upande mwingine. Tunayo haki kujivunia na kufurahia mafanikio haya. Lakini Mheshimiwa Rais, iwapo tunataka kuipa falsafa ya Mwalimu ya kujitegemea uhai mpya, na iwapo tunakubali kuwa 70% ya mafanikio ya malengo ya Dira ya Maendeleo 2050 itategemea ushiriki wa sekta binafsi, ni muhimu sana mfumo wa kodi usiwe na athari hasi kwa mazingira ya uwekezaji na biashara. Tunatambua vile vile kuwa kujitegemea kwa kweli na kufikia malengo ya Dira 2050 kunahitaji ongezeko kubwa la mapato ya serikali. Hivyo ni muhimu tuwe na mfumo wa kodi unaopanua wigo wa kodi na kuhakikisha kila mtu anachangia kadri ya kipato chake, lakini kwa namna iliyo rahisi, iliyo wazi, ya haki na usawa, na ambayo haiwi kikwazo kwa ongezeko la uwekezaji na biashara. Maana hatuwezi kuvuna bila kupanda, wala kukamua maziwa bila ng'ombe kulishwa. Ni muhimu sana Mheshimiwa Rais, mfumo wa kodi unaotakiwa lazima usaidie kujenga uchumi shirikishi ili mafanikio ya uchumi unaokua yasiwe ya watu wachache, bali yamfikie kila Mtanzania anayejituma kuboresha maisha yake. Kama alivyosema Rais wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa mwaka 2003, na nanukuu, mageuzi ya uchumi na kuboresha uchumi mkuu peke yake haitoshi kupunguza umaskini, maana umaskini ni kama pweza, una mikia mingi. Mwisho wa kunukuu. Lengo mojawapo ya mapendekezo ya tume ni kuhakikisha mikia yote inaguswa na kodi zisiwe kikwazo cha vita dhidi ya umaskini.